Tukisonga mbele ni kwamba Shehzana Anwar aliyeiwakilisha Kenya katika mchezo wa kulenga shabaha kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 2016 na msimamizi wa michezo Halima Bakari wametuzwa tuzo la kushiriki mafunzo ya usimamizi wa michezo jijini Cologne, Ujerumani mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya raga Humphrey Kayange ambaye ni mwakilishi wa wanariadha kwenye kamati ya michezo ya Olimpiki humu nchini yaani NOC ndiye mwaniaji wa pekee wa hapo awali.
Shehzana Anwar almaarufu Kuki amekuwa akiwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki kuanzia mwaka 2005 huku umaarufu wake ukimsaidia kufuzu michezo ya Olimpiki mwaka 2016 jijini Rio, Brazil.
It didn't even occur to me when I applied, and I had applied before for other scholarships, it didn't occur to me that this was something I could actually get. In my mind, it was an opportunity that I was trying for, but in my mind it was like, you're probably not going to get it. It like the others, or so on and so forth. So when I actually got it, I think it was literally shock. It probably still till today has not hit, is not hit yet.
Halima Bakari, msimamizi wa michezo humu nchini na anayetumikia kamati ya ukufunzi ya shirikisho la mchezo wa voliboli humu nchini, ni miongoni mwa waniaji 30 katika kitengo chake na miongoni mwa waniaji 125 waliowasilisha ombi la kushiriki mafunzo hayo.
Basically, I'm looking at how our process of players transitioning from active sports to being inactive, or being from the limelight and just being out of a team or out of the national team, especially elite athletes.
Lengo ya mafunzo hayo ni kuwasaidia wasimamizi wa michezo na wanariadha vilevile kupata maarifa ya kuboresha usimamizi wa michezo na mashirikisho ya mchezo huku nchini.